Fanya watoto wake wamefika chuo kikuu, sio anajifanya ameshafika. Uchawi sio lazima uwe na ungo upae. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati wa mavuno unakuja. Haleluya. Na
Amen, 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 amen.
Biblia inasema ni mwisho wa ulimwengu, lakini mimi nataka nikwambie kila mtu ana mwisho wake wa ulimwengu. Halo? Halo? Kanaambia Mbeya pale juzi. Kaambia kuwa na pesa nyingi haiwezi ikawa sababu ya kurefusha maisha yako. Ingekuwa ni hivyo, kuna watu walikuwa wanaitwa Michael Jackson. Ngoja nikupe sifa kidogo ya Michael Jackson. Yule alikuwa na timu ya madaktari bingwa 12 anatembea nao. Kila akiamka anachekiwa afya gani. Alikuwa na timu ya mawakili wanasheria wasiopungua 10 anatembea nao. Alikuwa na mabodyguard wasiohesabika. Kila alipokuwa akijisaidia uchafu wake unapimwa kama kuna virus fulani imeingia. Anaitwa Michael Jackson. Siku moja amekuja Tanzania, ila anatua uwanja wa ndege, anaenda kusalimiana na mwalimu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ameshaona kama yupo mbinguni, akavaa glove kwamba aweze akashikana mkono na Mwafrika. Naitwa Michael Jackson. Sasa uzuri tulikuwa na Mwalimu Nyerere ambaye tulikuwa na baba wa taifa mwenye akili, na yeye alivyovaa glove, naye baba wa taifa akachukua fimbo yake naye akamnyoshea. Raya kapara wasipeka kola ya kata. Ila ninavyosema hivyo, sema ninavyosema hivyo, Michael Jackson leo anaitwa marehemu, madaktari wake wengine wanaitwa marehemu, lakini kuna mwanaume mmoja alizaliwa na binti mmoja aliyeona kujiuzauza, aliyeona heshima na thamani ya mwili wake, akajitunza mwanamke yule. Siku nikifika mbinguni nitamtafuta Mariamu, nitasema hivi, si walikuita mshamba sana hivi? Si waliona kama haufunction? Waliona kama haujiwezi hivi? Waliona kama umepitwa na wakati hivi? Mariamu, unafika wakati wa kuchumbiwa, una hadi mchumba wako hamjakusana. Mariamu, uliwezaje Mariamu? Hivi ulipataje aibu? Wakati wadada wengine wanamwona Mariamu wakati ule kama ni kashamba haka, akajawahi kumvulia hata mwanaume mmoja, akajawahi mvulia hata kijana mmoja. Mbinguni jeshi la malaika, wakati Mungu anauliza, nataka nimtume mwanaume anaitwa Yesu. Malaika mmoja akaropoka akasema, kuna binti amejitunza anaitwa Mariamu, tumbo lake bado liko safi. Repakatoskapa. Wanapokuona mshamba mbinguni wanakuona mjanja, wanapokuona ufai mbinguni wanasema huyu ndo mwenyewe. Oh, haleluya! Ndio maana sisi tukiwaga kwa Yesu hatunaga cha kupoteza. Haleluya! Ila unadhani utaipata kwa kuwa na girlfriend? La, ninayoipata hapa unadhani utaipata kwa kuwavua mabinti nguo wengi? Zaidi ya yote utapata maumivu ya moyo tu, lakini ukitoka kwa Bwana, tamaa ikitaka kukutoa kwenye reli, Biblia imesema kwamba na kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu kabisa. Unamwendea Bwana, Baba, mimi kusini kama vijana wengine, ripakatoshakatakata bragadegarabashakata, alafu ukitoka unalinga ya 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 ya, alafu ukifika kwa vijana wenzake wanasema mwanangu, eza haufanyi kazi. Unamwambia mimi nafanya kila kitu, lakini Mhubiri 3:1 imeandikwa, bali kila jambo hapo chini ya jua kwa wakati na majira yake, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, wakati wa kula na wakati wa kusaza. Huu sio wakati wa kusini, ni wakati wa kumtafuta Bwana. Vijana, mkimbilie Yehova, mtakuwa salama. Mabinti zetu, Salama. Haleluya. Hiyo raha unaipata kwa Yesu tu. Haleluya, haleluya. Anayetembea na wake za watu mwenye raha aje hapa. Kama kila dakika ufichifichi simu mkeo asija akaibamba, una raha gani sasa? Sisi message Yesu anazotutumia ukisikia unamwambia na mkeo, unamwambia wife, Yesu alikuwa ananiambiaje? Anasema amesema hivi Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Haleluya, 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 haleluya. Pesa nyingi zitakusaidia nini kama utaipoteza nafsi yako? Mali nyingi zitakusaidia nini? Urembo wako utakusaidia nini kama hauna Yesu? Kuna sehemu moja niliwahi kuwa nahubiri nikamwambia binti yangu anayekuita baby darling honey, ile dakika mzee wa siku amechukua pumzi yake. Aliyekuona namba 8 siku hiyo anakuona namba 0. Shepalagada ya makato. Alafu wale waliokufanya usimpokee Yesu ndio unaenda kukutana naye, alafu naye ulijulikana kwa washikaji wengi, alafu unafika kwa Yesu sasa alivyo mbabe, anakwambia sikujui. Hapo nikamwambia Baba, bora dunia isinijue, bora wazazi waache kunitambua, ndugu wanitenge, lakini siku nikifika pale mbinguni useme karibu mwanangu, umevipiga vita vilivyo vyema, oh, imani umeilinda. Yesu ananipa mkono, anasema mwanangu, ulijitahidi. Walipoona wengine wa shamba, wewe mwanangu ulisimama sawasawa. Walipoona hawataweza, wewe mwanangu ukasema nitayaweza yote. Hongera mwanangu kwa kuimaliza kazi, kuliko niwe na jina kubwa duniani, nitembee na kila binti mrembo, nimiliki kila aina ya pesa, niwekeze fedha zangu kila benki, alafu ile dakika moyo umekata, zile pesa zilizonipa kiburi, wanaanza kugombania ndugu, wanaanza kugombania wake zako, hata ambaye hukuwahi kumpa mimba anasema aliwahi kunipa mimba kwa sababu uliwahi kuzini naye. Sikiliza, usalama wako upo kumpokea Yehova, usalama wako upo kwenye dini yako, usalama wako leta sebene kidogo kidogo. Alafu niambie niache wokovu, niuze mwili wangu huu ambao Mungu alinipa mara moja. Hauna spare kama gari, hauna spare kama unavyoona speaker. Speaker zimeungua mara nyingi, tunaweka na zinaendelea kufunction, lakini siku mkono wako ukikatika, huo mkono huwezi ukaupata tena. Na wakikuwekea wanasema na mkono wa bandia, kumaanisha Mungu original alikuumba wewe peke yako. Yaani dunia nzima, kama wewe ni Jeni, uko Jeni peke yako. Hata kama ataitwa Jeni sio mtu wa Singida, hata kama ataitwa Singida sio Jeni wa kwa France, hata kama baba yake ataitwa France sio Jeni mweupe mweupe kama wewe. Wewe uko mmoja, kumaanisha nini? Mungu anakuthamini alivyokupa thamani dunia nzima. Anatamani siku moja, siku moja parapanda inapolia, watu wote, wakaka kwa wadada, watoto kwa wazee, wanawake kwa wanaume, tuungane mawinguni, tuimbe haleluya, haleluya. Kuna mwingine haupo kwenye huu mkutano.
Kama unayasikia maneno haya, neno hili ni kwa ajili ya kwako. Biblia inasema walipolala adui akaja. Mama, usiposimama kuiombea familia yako, kuwalea watoto wako, kuwekeza neno la Mungu watoto wako, ndio hao naona anakuja mama, naye anakuja ni shoga. Ndio hao utakuta kijana wako kijiji kizima wa dada sita wote wana mimba zake. My God. Walipolala, kuna mwanamke bado amelala, kuna binti bado amelala, kuna kijana bado analala, kuna mwingine anawaza hata ninavyoongea, umeweka kondo mfukoni, unawaza kwenda kuzini na binti wa mtu, mtoto wa mtu. Yesu anakuona, anasema gairi uovu wako umrudie yeye, maana jioni ya leo iko neema iwaokoaye watu wote imefunuliwa katika kijiji cha Ntwike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kinamtaka binti moja, kaka mmoja, mama mmoja, baba mmoja, agairi uovu wako. Unahusisha wengine ambao hata wahusiki. Binti ushaanza kuzini, zini mwenyewe basi. Unaenda unaongwa pesa za laana. Unaenda unanunua mboga na samaki kwa pesa za laana. Unaleta nyumbani, mnakatakata samaki za laana. Mnaweka wale samaki kwenye sufuria, mnapika samaki wa laana. Unapakua samaki na mboga nzuri, samaki na mboga ya laana. Watoto wanakula wanashiba, wanasema asante dada, tumeshiba. Wameshiba laana. Yesu anakuita mtu wa Ntwike, uje kwa Yehova, uovu wako umefika mwisho. Na Biblia inasema ashupazaye shingo lake litakatika ghafla, wala hatapata dawa tena. Walisha vyakula vya laana. Ukisha zini zini mwenyewe, haribu kizazi chako wewe mwenyewe. Alafu watoto wanaingia mashuleni, mara vitu havieleweki, wakisoma wanaona maruerue, kumbe walianza kuraga marana tangu muda mrefu. Ndio maana nasema wamama amkeni, wamama njoni kwa Yesu. Hujui kazi binti yako anafanyaga kazi gani da? Ukitumiwa 600,000 unamwambia huyu ndo mwanangu wa pekee, alafu kumbe ni 600,000 ya laana. Alafu ghafla mama unalazwa kitandani hujui kwa nini. Ugonjwa kwenu haupo, hakuna aliyewahi kuumwa, umedanganywa na pesa za laana. Lakini jioni ya leo Bwana anasema kuna wakati atakuja kukusanya kama anavyokusanya magugu. Sitamani iwe familia yako mama, sitamani awe mume wako, sitamani wawe watoto wako. Watapataje kuokoka usipokubali kujali wokovu mkuu namna hii ambaye Bwana amemtuma mtu leo kutoka Kagera kuingia mipaka ya Ntwike. Bwana anasema jitwishe matatizo yako, jitwishe dhambi zako, jitwishe zinaa unayokutesa, jitwishe tamaa inayokutesa. Alafu ukijajitwisha njooni kwa Bwana, naye amesema atakupumzisha. Uweze ukapata upendo wa kweli kwa sababu umeenda kwa mganga akusaidie. Alafu tatizo kubwa ambalo Mungu atusaidie, wanadamu wamefungwa akili. Unaenda kwa mganga akusaidie mume wako akupenda, alafu mganga unayeenda akusaidie, kuna wanawake sita sio wake zake anatembea nao, alafu nataka akusaidie au nataka na wewe akuongeze uwe mke wa saba. Halo, mtu unayesikia maneno haya ni kwa ajili yako, na usipohukumiwa na neno la Mungu utahukumiwa na maneno ya wahenga. Nao walisema lisemwalo lipo Na kama alipo raja, nasema moto upo na mbingu ipo, na kama hujaviona sasa hivi, kuna majira utashuhudia kwa macho yako. Haleluya, haleluya. Kuna mwingine unavyoongea sasa hivi unalipa nauli kwenda kwa kijana ambaye sio mume wako wala wa nyumbani kwenu hawamfahamu, unaenda kulala naye kuuza mwili wako kwa shilingi 10,000. Sikachukue ndizi ukazungushe dada. Hivi mwili Mungu ambao alihangaika akawaza, akaanza hadi na mawazo, akawashirikisha malaika, akasema sasa na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Wewe kwa akili yako mbovu unaopeleka kwa kijana 100,000 makaroske pakatosha. Yeah. Biblia hapo ndo inasema kwamba malaika kuna wakati wanaiangalia mbingu inachafuka, wanamwambia Yesu, tuache twende tukayachukua ya magugu, acha tukawaangamiza, acha tukaangamiza kakadada kakiwa gesti hapa hapa, acha tukapige na ajali. Lakini Bwana anasema mwovu Mungu amemwacha ili aifikirie toba. Unaendelea kutenda dhambi, alafu unaendelea unaona unaduda, sio kwa sababu una akili nyingi kuliko waliokufa. Bwana bado amekusazia muda wa kufanya toba. Bwana bado anataka ufanye toba, bado umrudie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Miaka kadhaa tulikuwa tunakuta warokole wanahubiri kama tunavyohubiri hivi, tunaona kama wamechanganyikiwa, alafu sisi tunaosema tumechanganyikiwa tunaenda kwa mganga wa kienyeji ambaye hata rapia kumaliza.
Kama kinyesi.
Alafu my God, mimi wale nawaitaga sijui ni watu gani. Yaani yule akishaona umemwamini, kwanza mtu unamkuta hajui kuvaa vizuri, amevaa yale manguo ya wafundi cherehani yaliyobaki baki ndo amevaa, alafu anachezea chupa kama watoto wa darasa la kwanza. Alafu kwa akili yako na wewe unasema unaenda kwa mtaalamu. Wataalamu tuko kwa Yehova. Tukikutana na pepo, my God, my God, my God. Tukikutana na mtu ana majini, hatuna ninga ninga, hatuna mbwembwe mbwembwe, hatuna masapta sapta. Tunachofanya tunasema kwa jina la Yesu. Una baraa wewe kama umesikia injili halafu hutaki kuokoka na kuonea huruma. Kuna sehemu moja tuliwahi kuhubiri hivi hivi, tukawaambia kuna watu tunawahubiria injili ila hawataona wiki ijayo. Wakati mkutano unaendelea, msiba ukatokea nyumba jirani. Sijaja kusababisha msiba, lakini iko hivyo, imefanyika research. Kila sekunde moja ndani ya dunia wanakufa watu wawili. Sekunde moja wanakufa watu wawili. Ndani ya dakika moja watu 120 duniani. Wewe kwa dakika zote zilizopita, wewe ni mmoja wa watu ambao umenusurika kuwa hai ndani ya sekunde na dakika zote. Hebu angalia, una maisha mazuri na tabia njema. Mungu anataka ufikirie toba. Imeandikwa, Mungu afurahii kifo cha mwenye dhambi. Yaani ukiona bado unatenda dhambi na una survive, sio kwamba Mungu anafurahi. Yaani kila kuna muda malaika wanakuwa wameshafika, anawaambia rudi. Wanasema tulitaka tukusanye magogo sasa hivi, akasema tulia kwanza. Kuna wakati upo kwenye gari inapata ajali, wanakufa sita, wananusurika wawili, alafu mmoja wapo ni wewe. Sio kwamba wewe ni mrembo sana. Wewe hauna pesa zaidi ya walioanguka na ndege pale Bukoba. Huwezi kupanda ndege kama ni mchere mchere. Halo? Maana yake waliokufa walikuwa ni vigogo. Wewe si ndio unabembeleza buku mpaka pale Sherui? Alafu kuna wenzako wanafika ndege ni kama daradara. Anakuambia yupo da. Anasema naingia Bukoba. Tutaonana jioni, my God. Wakati wewe ukipiga simu Sherui ukamwambia mtu wa Singida, Ni masaa 3 hapa katikati kama umepanda kadaradara. Alafu kuna mwamba yeye ametoka Bukoba, ameingia Dar, amerudi ndani ya saa 1 ameshamaliza kila kitu. Wewe bado unapambana kutoka Shelui mpaka Singida. Alafu unakataa kumpokea Yesu. Halo? Halo? Bwana asifiwe sana. Kuna mdada akipita unaimba ule wimbo wa darasa la 7 tulioimbaga. Si mrefu si mwembamba, kweli Mungu aliumba. Ila ninavyoongea kuna mabasi yamepata ajali, wale wadada ghafla na urembo wao wakaitwa marehemu. Wewe ni nani umtaki Yesu? Halo? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anaitwa Queen Elizabeth, mwanamke ambaye alikuwa anaweza kutembea nchi yoyote bila visa. Yaani akiamua kuja Tanzania hamna cha unatoka wapi. Alikuwa analindwa tangu akiwa mdogo mpaka ana. Ila tunavyoongea sasa hivi pesa zote, ulinzi wote na kutokwenda kwa visa, anaitwa marehemu. Habari njema ni hii. Kuna mwanaume katika nchi ya Galilaya alizaliwa wakamwita Yesu, akaishi miaka 33. Wayahudi wakasema tunamuua, akasema hekalu hili mtaliharibu, lakini ndani ya siku 3 mimi nitalijenga. Yule mwanaume walipozani wamemuua, akaingia jehanamu, akamkamata shetani, akakamata na malaika wake, akakamata na pepo wote, akakamata na mizimu yote. Alipohakikisha amegaragaza, akaibuka. Wakati anaibuka, kwenye kaburi lake lilikuwa kuna jiwe. Kumbe mwamba alipotoka kule jehanamu, ile presha ni kubwa. Biblia inasema kaburi lenyewe lilishindwa kustahimili, jiwe likaviringishwa. Kuna watu wanaitwa majemedari, walikaa mmoja hapa mwingine pale, walikaa mguu sawa, wamejaa nyota mabegani. Lakini yalipofika majira ya mwanaume Yesu kufufuka, ili ndoa yako isife, ya mwanaume Yesu kufufuka, ili watoto wako wasiharibike, ya mwanaume Yesu kufufuka, ili mkeo asiharibike, ya Yesu kufufuka, ili biashara yako isirogwe na wachawi, wakati wa Yesu kufufuka, ili mashamba yako yalindwe na Bwana, wakati wa Yesu kufufuka, ili tabia za mabinti yako wasiwe salama. Biblia inasema kaburi likashindwa kuvumilia, jiwe likatoka mlangoni, na Mariamu Martha na Magdalena walipoenda kumtafuta, malaika akawaambia, mnamtafuta aliye hai? Nasema Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai. Tafuta mitume wote, tafuta mtume Petro, tafuta mtume Paulo, tafuta mtume Muhammad, tafuta mtume yeyote, makaburi yao yapo, lakini ipo kaburi la mwanaume Yesu. Alipofufuka akaja na mamlaka, akapanda, akasema mamlaka nimepewa mimi mbinguni na duniani, mamlaka ya kushinda dhambi, mamlaka ya kumwombea mmeo akatulia na wewe, mamlaka ya kuwaweka watoto wako kitabia sawa, mamlaka ya biashara yako kutiishwa na damu ya Yesu, mamlaka ya maisha yako kuwa sawa, mamlaka ya binti kuolewa kwa ndoa, mamlaka ya kijana kuoa kwa ndoa. Akasema yote nimepewa mimi, aniaminie mimi. Ya. Sisi tulipoangalia familia zetu zilikuwa hazieleweki. Magonjwa yanatutesa, wachawi wanatutesa, dhambi zinatutesa, halafu kumbe tukaja kugundua mamlaka haya hatuwezi kushinda dhambi wenyewe, hatuwezi kuwashinda wachawi wenyewe, lazima tumwamini mwanaume Kwa Yesu lazima tukamwamini Yesu. Tulipoamua kumkimbilia, tulipofika kwake tukatulia, tukasema hatutoki hapa Baba, hatutoki hapa Baba. Tulipokaa pale, tabia za wazazi wetu zikabadilika, tukaanza kuona upendo wa mama na baba ndani ya familia, tukaanza kuona upendo wa watoto ndani ya familia, tukaanza kuona tabia zetu zinageuzwa, tukaanza kuona uwezo wa kushinda dhambi inawezekana, tukaanza kuona mambo yote yanawezekana. Nami jioni ya leo ninamwita mtu mmoja wantwike, jitwishe mambo yako yote, twende kwa Yesu, twende kwa Yesu wewe. Nasema twende kwa Yesu wewe. Hebu sogea, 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 sogea. Kama unampenda Yesu, sogea, sogea, sogea. Ay, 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 ay.